Mchezo wa leo ni Taifa Stars ambao wanapambania nafasi ya kuwania au kufuzu kuelekea AFCON 2025 nchini Morocco. Mchezo wa leo unategemea kuona nini kutoka kwa Taifa Stars?
Mchezo wa leo mimi nategemea kuona makubwa kwa sababu tumeita vijana wadogo ambao wana uwezo wa kupambania timu yetu ya taifa na wenye uwezo wa kutufikisha mbali katika mechi yetu ya leo. Mimi naona tukianza na alama tatu.
Nadhani wale ambao wamepunguzwa kwenye timu ya taifa walikuwa ni wazee ambao labda walishindwa kuipa timu ya taifa kitu ambacho watu wengi wa Tanzania wengi walikuwa wanakitegemea kukipata kutoka kwenye timu ya taifa.
Wale ambao wameachwa wameipambania timu yetu ya taifa tunawashukuru, lakini pale ambapo wametufikisha mimi nadhani pametosha. Sasa hizi tutegemee vijana kwa sana, kwa sababu tuna mashindano ya AFCON 2027, tuanze kuandaa vijana sasa hivi ili waweze kutufikisha nchi ya ahadi. Hawa ambao hawajaitwa sasa hivi hao, sisi kama Watanzania tunawashukuru kwa kuipambania timu ya taifa mpaka sasa hizi walipoifikisha. Naamini wamepambana sana na bado wana uwezo mkubwa, lakini sasa hizi tuwaachie vijana sasa hizi tuone tutafika wapi katika timu yetu ya Tanzania.
Unadhani ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakisapoti timu ya taifa kwa mdomo tofauti na kwa vitendo? Kama leo mechi ni kubwa ya kutaka kuwapa nguvu wachezaji ili kufanikiwa kufuzu kwenye michuano hii, unadhani ni kwa nini Watanzania ni wachache kujitokeza kwenye michezo kama hii?
Hata mimi mwenyewe nahuzunika kwa sababu huwezi ukaweka kiingilio 2000 alafu unaona mashabiki wenyewe hakuna. Lakini hapo ungeweka 2000 kama ni Simba na Yanga zinacheza hapo, ungeona watu wote wamejaa, na saizi humu ndani pangekuwa pashajaa.
Wewe kama mzalendo una kipi cha kuambia Watanzania kwa ajili ya mchezo wa leo?
Mimi Watanzania nachowataka kuwaambia ni waombe tu tuendelee kuisupport timu yetu ya Tanzania ili tuendelee kupanda katika leki za FIFA. Kama 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Watu wale kafu wakiona hapa tunajaza uwanja, mashabiki tunaingia kwa wingi viwanjani. Mimi naamini wanatufikiria mechi, unakuta mechi ya ufumbuzi tunafungua sisi, tunaanza sisi, tunaanzia nyumbani, unakuta fainali inafanikia hapa hapa Benjamin Mkapa katika nchi ya Mama Samia. Kwa mimi ni waase tu wa Tanzania, mnakuwa mnabaki nyuma kuisupport timu yetu ya Tanzania. Tuwe tunakuja kwa wingi. Kama mimi nimepita nyumbani kule wananiuliza leo Yanga anacheza, ambavyo yani hawajui kama mechi ya Tanzania inachezwa. Pia nijaribu kuwashauri TFF tuwe kama mechi ya taifa inaelekea yani kukaribia mechi ya timu ya taifa, tuchukue hata magari tuingie mtaani tujaribu kuhamasisha watu. Maana Watanzania wengi wanataka wafuatwe nyumbani wauziwe tiketi wakiwa majumbani kwao. Hicho tu ndo cha kuwashauri TFF, tuchukue tunachukua magari tunaenda kuhamasisha mtaani ili mwisho wa siku watu wajae viwanjani. Lakini mimi mwenyewe kama mimi mzalendo hapa nilikuja uwanjani tokea asubuhi saa 2 hapa najaribu kuhamasisha watu waje viwanjani. Mimi mwenyewe sijapenda, tuje uwanjani tusapoti vya kwetu, tusisubiri kushabikia Simba na Yanga. Bila Tanzania hamna Simba na Yanga, bila Simba na Yanga hamna timu ya taifa ya Tanzania.
Sawa, pamoja na hivyo tumeona wasemaji wa vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam wameungana kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki waje viwanjani, na wewe unasema kwamba ikiwezekana gari litumike, kispika kiingie mtaani, watu wahamasishwe kununua tiketi na kuja kuisupport Taifa Stars. Unadhani nguvu ambayo wasemaji hawa waliunganisha haijatosha kuwashawishi watu mpaka hivi sasa?
Hiyo haijatosha kwa sababu uwezo ukaniambia Watanzania, yani asilimia kubwa ya Tanzania, asilimia 50 ya Watanzania au mpaka 70 hawana simu kubwa. Na wale walichofanya ni kukaa kwenye media na kukaa kwenye kamera kwa mfano kuhamasisha Watanzania. Ina maana wale waliohamasika ni wale ambao wana simu kubwa, wameingia mtandaoni wameona, na wale ambao wanasikiliza redio. Kwa mfano kwa hiyo kama huwezi kusikiliza redio au huna simu kubwa kuingia mtandaoni, huwezi ukaona kwamba alichoongea Mediali, huwezi ukaona alichoongea Ally Kamwe, huwezi ukaona alichoongea Hashimu Ibwe. Kwa hiyo mimi hicho ndo cha yani hilo naliendelee liendelee kuwepo la kuwachukua wahamasishaji wakae mbele ya kamera kuhamasisha. Lakini kingine kinachoweza kutusaidia, tuchukue hata gari tuingie Mbagala, tuingie juu Temeke, tuingie juu wapi, tuhamasishe watu, tuende na tiketi tuwauzie huko huko walipo, tuwafate. Naamini kadiri siku zinavyokwenda watu wataelimika, watakuwa wanakuja viwanjani wenyewe bila kufuatwa huko majumbani kwao. Asante sana.